Elimu ya nyota. Habari za nyota zinakusanywa na kufanyiwa utafiti na sayansi ya astronomia. Wanaastronomia wanatumia vifaa kama darubini kutazama nyota na kupima nuru yao. Kwa kutumia mbinu za sayansi ya fizikia inawezekana kutambua tabia nyingi za nyota ingawa ziko mbali sana. Kuna pia unajimu ambao ni mbinu za kale sana, lakini haufuati utaratibu wa kisayansi. Unajaribu kutabiri mambo yajayo kutokana na nyendo za nyota. Idadi ya nyota. Nyota zinazoonekana kwa macho wakati wa usiku ni kama takriban 6,000, lakini idadi ya hali halisi ni kubwa mno ama zaidi. Hakuna aliyeweza kuhesabu nyota. Kuna makadirio ya kuwa idadi inaweza kufikia takriban bilioni 700 na kadhalika. Galaksi na fungu nyota. Nyota hupatikana angani katika makundi kama mawingu makubwa sana. Kundi kama hili huitwa galaksi. Galaksi yetu ikiwemo mfumo wa jua letu inakadiriwa kuwa na nyota takriban bilioni 300 hivi. Tunaona sehemu za nyota zake angani zikionekana kama kanda la kung'aa linalojulikana kwa jina njia nyeupe. Kanda la galaksi huwa makundi madogo zaidi yenye nyota mamia hadi malaki yanayoitwa fungu nyota. Umbali kati ya nyota. Kutokana na umbali mkubwa kati ya nyota na nyota, umbali huu hutajwa kwa kipimo cha mwaka wa nuru. Nyota jirani kabisa na jua letu inaitwa Alpha. Umbali wake ni miaka 4.2 miaka ya nuru. Maana yake nyota yake inahitaji zaidi ya miaka 4 hadi ifike kwetu. Kwa maana nyingine ndogo ni kwamba tunaiona nyota hii jinsi ilivyoonekana miaka 4 iliyopita. Galaksi ya jirani inayoitwa Andromeda ina umbali wa miaka ya nuru milioni 2.5. Maana yake mwanga wake utahitaji miaka milioni 2.5 mpaka kuonekana kwetu. Au kwa lugha nyingine tunaona galaksi Andromeda jinsi ilivyoonekana miaka hiyo milioni 2.5 iliyopita. Maisha ya nyota. Fizikia na astronomia zimegundua kwamba nyota hazidumu milele bali zina mwanzo na pia na mwisho. Kutokana na tabia hii, wataalamu mara nyingi huongea juu ya maisha, kuzaliwa na kufa kwa nyota, ingawa si viumbe hai. Nyota zinaanzishwa katika nebula au katika mawingu makubwa ya gesi kwenye anga la ulimwengu. Kama wingu ambalo sehemu kubwa yake ni hidrojeni ni kubwa sana, inaanza kujikaza kutokana na gravity yake. Katika muda wa miaka 10 mpaka 15 wingu linajikaza kuwa tufe kadhaa kubwa. Ndani ya tufe hilo hali joto inazidi kupanda. Kadiri jinsi gesi inajikaza, nguvu ya gravity ndani yake inaongezeka na atomi zake zinaanza kugusana. Hali joto inazidi kufikia hadi kiwango ambacho mmenyuko mfululizo wa kinyuklia unaanza kutokea, hadi kufikia mmenyungano nyuklia wa hidrojeni kugeukia heli. Kipindi cha miungano wa nyuklia wa hidrojeni kinaendelea kwa miaka mabilioni hadi sehemu kubwa hidrojeni imekwisha. Hapa sehemu pia za nje ya nyota hupoa na kupanuka. Hali hii huitwa pandikizi nyekundu, red giant, kwa sababu ya ukubwa wa rangi yake. Mapandikizi mekundu kadhaa huonekana kwa macho tu angani yaking'aa kwa nuru nyekundu. Kama masi ya nyota bado ni kubwa, miungano wa nyuklia unaendeleza kuzaa elementi nzito zaidi, kwa sababu sehemu ya heli inaendeleza kujibadilisha kuwa elementi za juu zaidi. Inaaminiwa ya kwamba elementi zote ulimwenguni zilianzishwa ndani ya nyota. Mwishowe, kama masi haitoshi tena kuendeleza miungano, masi inaweza kujikaza. Kutegemeana na ukubwa wa masi, nyota inaweza kupasuka. Mabaki ya mlipuko huu yanakaa angani tu, mara nyingi huingia tena katika mwendo wa kuzaa nyota mpya, na sehemu ndogo za masi hii inayobakia huwa sayari. Kama masi imejikaza sana, shimo jeusi yani king black hole hutokea. Katika hali hii nguvu ya gravity ni kubwa mno, inashika hata nuru yenyewe ambayo haiwezi kutoka nje tena. Hii ni HMG.